Ndugu yangu, muda umeenda, lakini kama vile nilivyoahidi, nilisema nitasema juu ya maji, na maji ambayo nitagusia sana ni maji ya baridi. Katika Kifaransa wanasema l'eau c'est la vie. Banasemaka eti maji ni uzima. Hata kama bamingi mimi nabambiaka maji ni uzima kama huyazama. Ndio zinabachekeshaka. Ya ni expression ambayo inasemewaka kuonesha kama maji mwili ya mtu, maji ni ya muhimu sana. Sasa natafuta kusema maji ya baridi. Siku moja nilionaka mzee moja, yani alikuwa na tabia kila siku ya kunawa mai ya baridi kusura, l'eau claire, hati yake sabuni. Nikamwambia sijui unapendaka nawa ya baridi tu kusura na mikono tu vile. Akaniambia tangu niko jeune na nawaka mai ya baridi. Na ukimuona ndugu yangu ni mzee wa miaka zaidi ya makumi ngapi, kama makumi zaidi ya 80 makumi, lakini ukiona sura yake inanyoroka. Akanambia ile tu ndio secret, mai ya baridi l'eau claire. Nikakia elewa siku moja nilikuwa Kongo, sababu mie nazoea kama ya moto kifukutu ya baridi ya. Lakini nilikuwa Kinshasa kuko kifukutu, lakini sikuwa natoka nje juu jua mara inakuwa iko na shida yayo kidogo, lakini niko tu munyumba kifukutu, nilikuwa na transpire sana. Sasa nilikuwa nanawa tu mai ya baridi. Nilipotoka kule nilikia na mwili kama vile ya bebe. Bali niambie Mireille ni nini? Mbona unakosa vile kabisa unatoka mu Europe, mu hiver juu hata mu hiver ukiangalia mu wakati wa baridi Europe teint zetu zinakuwa zinabadilika. Sasa kumbe mai ya baridi iko ya muhimu sana kwa afya ya mtu. Antuka ongereni sana wandugu yetu wa Afrika, nyi mnanawa mai ya baridi. Ya sie huku parfois tuko obligé kunawa l'eau tiède sababu wakati wa baridi ya huku inakuwa hatari. Lakini mai ya baridi iko ya muhimu sana kwa afya ya mtu. C'est vrai utaingia mubaridi kwenda kujitia mubaridi, lakini mai ya baridi kama uko na maumivu kumiguu, unalobeka miguu yako mai ya baridi, unajisikiaka vraiment uko soulagé, ina soulager ma douleur. Kama uko na tuseme ulianguka uko na mantorse manini unavunjika wala una nani, tunaendaka kamata hata wenye walifanywa maoperation parfois tunakamataka maglace maglaçon bakine banajua na wengine tunakamata maglaçon tunatia tunaifunika, tunaenda bandika pale kwenye fasi ya maarticulation pale wala fasi kwenye kulivunjika, inasoulager baridi, ni dawa ya yani mai ya baridi inakuwa inasaidia sana. Na wakina mama wenye mshaolewa mnajua umuhimu wa mai ya baridi, ya ni ya muhimu sana kumwili, inakuwa na tonifie mwili, inakuwa kabisa muscle ya batu wa mingi wamekwisha kuharibisha mamili yao sababu ya ndio ishakaribika zamani, lakini hii mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, tunapashwa pia kuiswanye. Hata kama mai ya joto nayo inakuwa inatunza vitu vya mingi sana. Batu wa mingi biko conseiller kukua kuna kunywa mai ya joto soit mbele ya bayakula wala nyuma. Kuko pamoja wanakulaka entre le repas, hata kama bana bamwa banasemaka sio vizuri vya vile. Mai ya kivukutu na iko na role yake, na hata katika maisha ya ndoa mna watu wanajua, mara wamoja wanajua role ya mai ya moto, lakini kwa nasema juu ya mai ya baridi na hata kama inaweza kuwa na consequence yake, banakuwa banashauria bamoja kutokunywa mai ya baridi sana juu ya estoma, juu ya afya kukunywa, lakini kuna nasema zaidi ku niveau externe ya nje, mai ya baridi iko ya ajabu sana. No nakata batu bamoya kama ni bazungu wanaenda fasi moja banajiplonge mu mai ya baridi ya baridi sana, banatoka. Ya ni ya muhimu sana tena sana. Hata parfois muhiver unaweza fanya kidogo tu napita mubaridi, antuka inakuwa inasaidia. Ya kwa machache naweza nikasema hivyo, nikikumbuka ingine kitu kuhusu maji ya baridi Ninaweza nikasema donc inasaidia kwa afya, kuma immunité, kuma douleur, kutonification, vitu vya mingi sana. Basi nitaishia hapo kwa siku ya leo. Mungu awabariki.